Ambao wamechaguliwa kwenda form 1, lakini kuna wanafunzi ambao waliandikishwa kwanza darasa la kwanza. Nataka niseme kwamba kuanzia sasa, kama mzazi mwanao hajaenda shule, tukija tukakuta mwanao yuko nyumbani, sisi tunadili na wewe, tunakukamata mama, tunakamata baba, utoe sababu kwa nini mwanafunzi hajaenda shule. Lakini pili, kuna wanafunzi baadhi ya shule tumeona, kwa mfano hapo Sungwi wanafunzi wameandikishwa 133 kwenda shule, mpaka leo wameripoti wanafunzi 30, wanafunzi 100 hawajaripoti. Naomba niombe kuanzia diwani, afisa mtendaji wa kata, afisa tarafa, wenye vitu wa vijiji, kila mtu mwenye dhamana yake hapa Kisarawe, hakikisha mwanafunzi anakwenda shule. Tafuteni wale wanafunzi wote. Lakini pili, kuanzia kesho tunaanza mikutano ya wazazi. Kila mzazi, tulisema yule mzazi ambaye mwanaye ameshindwa kwenda kwenye sababu, wamekuja hapa wanafunzi kama 27 na tumeshajadiliana na wameenda, wa mwisho amekuja leo. Sasa kama hujaja kwa mkuu wa wilaya na mwanafunzi hajaripoti shule na uko naye nyumbani, kabla ya hatua yoyote tunakuchukulia hatua. Kwa sababu gani? Wewe unaleta kumletea mtoto aendelee kuwa mjinga, unamkosesha elimu yake ya maendeleo, ambavyo angesoma angeweza kuwa daktari, kuwa askari, kuwa mwalimu, kuwa mbunge, kuwa diwani, hata waziri. Wazazi nawaomba sana, chonde chonde, kila mtu ampeleke mtoto shule. Tukikuta mtoto hajaenda shule tunakamata. Lakini cha pili, wanafunzi waliambiwa waende hostel, wote waende hostel. Wanafunzi wanapangishwa mageto, wanaolewa na bodaboda, wanaolewa na wanaume. Mwanafunzi uko form 1 na mwanaume. Tunataka wanafunzi wote wakae hostel. Kama kuna shida ya magodoro, sisi tumejitolea, tutaleta magodoro. Hiyo yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Miongoni mwa vipaumbele vyake ni kuona wanafunzi wote wanasoma, wanapata elimu, na ndio maana mnaona benki kama hizi zinaleta sapoti. Mheshimiwa Rais ameleta pesa, NMB wameleta mabati, shule zimejengwa vizuri. Sababu gani mwanafunzi asiende shule? Na wanafunzi, Mheshimiwa Rais amefuta ada, kazi yako ni kununua madaftari, uniform na viatu basi. Kwa hiyo tuendelee hilo. Nami baada ya kusema hayo, nikushukuru Mheshimiwa Dasi kwa kazi yako nzuri sana, management unaoendesha wilaya ya Kisarawe. Wanasema uongozi sio uwe na mwili mkubwa kama bouncer. Uongozi ni akili na mikakati na mbinu. Kwa hili nakupongeza sana ndugu yangu, tuendelee kuchapa kazi. Niwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa sana mnayoifanya, hususani jeshi la polisi, uhamiaji na vyombo vingine vyote mnavyofanya kazi hii. Operation Ondoa Ardhi, jeshi la polisi imefanya kazi nzuri, tumetenda haki, watu wamerudisha ardhi ya watu, watu wamerudisha maeneo ya kupokonywa. Tunasema kwamba tii sheria bila kushurutisha. Hawa wanaendelea kuzunguka zunguka, wanarukaruka huko, tunaomba mrudi hapa haraka, rudisheni ardhi. Ni show show, hatumrei mtu hapa. Baada ya kusema ni kushukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie mfike salama, muongeze mpate faida zaidi zaidi zaidi, mwambie manager.